Ndugu zangu wa Kibonde Maji, kwanza ninaomba niwapongeze kwa kazi nzuri mnayoifanya. Mmefanya kazi nzuri kwa mwaka wote wa mwaka jana kwa kutumia vitambulisho vya ujasiriamali ambavyo vilitolewa, mlipewa, na washukuru kwamba mmevitumia vizuri. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna na jinsi anavyowapenda wajasiriamali, anavyowapenda wananchi wake, anavyowapenda wanyonge, anavyowapenda wafanyabiashara, ili mfanyabiashara usisumbuliwe kwa namna yoyote ile. Rais wetu mpendwa ametoa vitambulisho vingine vya ujasiriamali ambavyo gharama yake ni ile ile ya 20,000. Ni kitambulisho ambacho kikipata utakitumia kwa mwaka mzima, maana yake kwa miezi 12. Lakini kubwa zaidi na zuri zaidi, ukivipata vitambulisho hivyo, maana yake ni kwamba una uhuru wa kuvitumia mahali popote ndani ya Tanzania. Utapewa leo hapa Mbagala, utapewa leo hapa Zakhem, lakini haikuzuii wewe ndugu yangu, kama ni machinga kule kwetu Lindi, nenda katumie. Haikuzuii kama wewe upo kusini, nenda katumie. Kwa nenda katumie mahali popote, ili mradi uko ndani ya Tanzania. Ni kitambulisho kinachokupa wewe uhakika, ujasiriamali, kutambulika, na huwezi kubuguziwa na mtu yeyote maadamu una hicho kitambulisho ujasiriamali. Kwa hiyo naombeni na nawatakeni tuelewe nia njema ya rais wetu, namna anavyotupenda Tanzania, namna anavyowapenda wafanyabiashara, namna anavyowapenda wa ndugu zangu wa machinga. Kwa leo tarehe 8 ni siku ambayo tumeamua tufanye uzinduzi wa kiwilaya. Tufanye uzinduzi wa kiwilaya kugawa vitambulisho hivi vya ujasiriamali. Kuna fomu tutapewa, utajaza fomu yako, halafu unalipa 20,000 yako, unapewa kitambulisho. Kitambulisho wenyewe ni kitu kimoja. Hiki hapa. Hiki ndio kitambulisho chenye muonekano mzuri kwa huu mwaka ambao tunao sasa. Kwa ndugu zangu, vitambulisho hivi tutavipata, kila mmoja hakikisha unapata pale ulipo, kama ilivyokuwa mwaka jana. Unakwenda mtendaji wako wa kata, unakwenda mtendaji wako wa mtaa, unapata kitambulisho cha ujasiriamali. Naomba nitoe maelekezo. Ni marufuku, hairuhusiwi, sio kumuuzia mwenzio tu, hata kuazimana ni marufuku.
Sasa watu wanaazimana.
Hicho ni kosa la jinai. Utakapoona wewe unagawa kitambulisho, wewe utakosa. Una bahati nzuri zile fomu unabandika na picha yako. Ile fomu utakayojaza inakuwa na picha yako. Tunajua kwamba hiki ni cha fulani. Tukiangalia usoni, mbona hiki hakina sharubu. Wewe sio mwenyewe. Umenielewa? Asante sana.